Yule anayejenga misikiti ya Mungu sio yule amechukua tofali akajenga, amechukua mawe akarejesha pale. Sio madhahir, sio vile tunavyoviona. Vile tunavyoviona ni muhimu, ni muhimu. Mungu akasema innama ya'muru masajid Allah, kwa hakika ilivyo si jingine, anayejenga misikiti ya Mungu ni yupi? Mungu akasema man amana billah, yule aliyemwamini Mwenyezi Mungu. Yani ujenzi wa msikiti ni kwa kumwamini Mungu. Man amana billahi wal yawmil akhir, na akaamini siku ya mwisho, huyo ndo anayejenga msikiti sawa sawa. Wa aqama salat, na akasimamisha swala. Kwa hivyo kumbe kuswali ndio kujenga msikiti kisawa sawa. Kumbe maana ya batini ya ujenzi wa msikiti ni kuswali. Kuna maana gani lau msikiti ukijengwa alafu watu wasikusanyike hivi, alafu watu wasiswali? Kwa aya hii tuna haki ya kusema kwamba kutokuswali katika msikiti ni kubomoa msikiti, ni kuvunja msikiti, na kuswali msikitini ni kujenga msikiti. Si kama tunaelewana hapa?